Kwa sababu ya uaminifu wako mkuu. Tumesikia shuhuda nyingi ambazo watoto wako wameshuhudia. Peke yako unastahili kupokea sifa za matendo haya makuu. Heshima ni ya kwako, uweza ni wa kwako, kwa sababu unaishi, ndio maana na neno lako linaishi. Asante kwa sababu umewafundisha kupigana vita na wameweza kudaka lile neno la kuwasaidia na wameweza kupambana na umepigana vita upande wao. Asante kwa kila ushindi ambao kila mmoja ameshuhudia mahali hapa, na wale ambao hizo shuhuda tunazo, pokea sifa na utukufu na heshima. Umeponya, umeinua, umewakomboa uhai wao na mauti katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Shetani umeshindwa, huna mamlaka tena kwenye maisha yao, na utaendelea kushindwa siku zote, wewe na wajumbe wako na watu wako, katika jina la Yesu. Saa yako imefika, Kristo aliye hai. Achilia neno hili kwetu lipate kutusaidia. Neno lako ni msaada mkubwa. Neno lako ni ngao na ngome katika maisha yetu. Neno lako ni upanga. Neno lako ni nguvu. Neno lako ni uweza. Neno lako ni mamlaka iliyo kamili. Asante kwa sababu umelidhihirisha neno hili na utaendelea kulidhihirisha kwa ishara na miujiza. Fungua fahamu zetu tena jioni ya leo, na yeyote ambaye atasikia neno hili apate kukujua wewe, pate kukufahamu wewe. Jidhihirishe kwao, jifunue kwao, kwa sababu wewe ni Baba wa huruma, wewe ni Baba uwapendaye, wewe ni Baba unayewawazia mawazo mema kila siku. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, ninaomba na kushukuru, amen. Haleluya. Kwa wale ambao hatukuanza nao pamoja, tuna somo linalosema maombi ya vita katika kipengele kimojawapo cha aina mbalimbali za malango. Na tuna malango ya aina mbili tu. Tuna malango ya Mungu aliye hai ambayo ametupa kwa namna zake na tafsiri zake kupitia neno la uzima. Kuna malango mbalimbali ya shetani, na malango yote haya yako katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na tangu siku ya kwanza tumeona kwamba malango au lango maana yake ni eneo au mahali linalotumika kwa kuingia na kutoka. Ni eneo au maeneo, mahali fulani yanatumika au panatumika kwa ajili ya kuingia na kutoka. Na tunazungumza na milango ya ulimwengu wa roho, lakini pia tunazungumza pia na milango tulio nayo, kwa sababu shetani tumegundua ya kwamba huweka malango yake kwenye malango yetu. Jana nilikusomea mstari ambao Musa alipewa maagizo na Mungu namna ya kupaka damu kwenye malango, na alipaka damu kwenye malango haya kabisa, sio ya rohoni. Alichinja, akachukua ile damu akapaka, na Yesu akasema atakapoiona hiyo damu atapita. Kwa alipitia kwenye malango yale yale. Naongea na waombaji hapa. Lakini pia akasema akiwa anapita atapigana na Wamisri. Kumbuka Wamisri walikuwa hawapo kwenye kwa macho haya huwezi kuwaona, lakini katika ulimwengu wa roho walikuwa wanawatesa kwenye malango, walikuwa wameweka vitu vyao kwenye malango Wamisri. Kwa nini Mungu alipopita kwenye yale malango aliwapiga Wamisri? Atakapoiona ile damu katika nyumba watakazo kuwemo, yeye ataingia kazini kupigana vita. Kwa hiyo hizi ni lugha za rohoni. Amen, amen. Lakini pia unaweza pia ukaachilia damu ya Yesu kwenye malango ya adui na ukamwambia Baba, pita hapa, pigana nao. Amen. Unaweza ukaachilia damu ya Yesu kwenye malango yako kabisa, yanayoonekana na yasiyoonekana. Unamaliza kuachilia ile damu kwa imani, unamwambia Baba, pita hapa, pigana na Wamisri, pigana na wachawi, pigana na mapepo, pigana na nguvu za giza, pigana na wanaotutaabisha, pigana na majoka. Kwa namna ambavyo utakuwa unaomba, Kwa uongozi wa Roho Mtakatifu atakavyokuwa anaongea na kunena ndani mwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na haya malango yote ya kishetani au mageti ya kishetani katika ulimwengu wa roho na wa mwili yanaruhusu kupitisha shetani mwenyewe na watendakazi alio nao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya waombaji. Haleluya tena. Leo tutaangalia kwa sehemu kushughulikia maneno ya shetani na watendakazi wake yaliyowekwa au kutamkwa kwenye malango. Tutashughulikia hayo maneno yaliyowekwa na kutamkwa kwenye malango, lakini pia tutawashughulikia na watu ambao waliwekwa kwenye hayo malango. Tutafanya maombi. Hizi ni lugha za rohoni sana katika ulimwengu wa roho. Tumeona ya kwamba malango yote yanasikia, malango yanasikia. Sema na malango, zungumza na malango. Sema na malango, zungumza na malango. Inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu, hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu, inukeni mlioketi kwenye yale malango katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu alipopita, alipoiona damu, alipambana na Wamisri, alipigana na Wamisri katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Na malango husemeshwa, na malango hutamkiwa maneno. Kuna maneno mengi sana yaliachiliwa kwenye malango mengi ambayo Mungu amekupa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na wanabidii sana watu wa ufalme wa shetani kuzungumza na malango, ila wewe na mimi ambao ni wa Yesu, bidii yetu ni ndogo ya kusema na malango. Yaani usifungue tu duka hivi hivi, mwaga DAMU_YA_YESU, sema na ule mlango. Nikiwa na ufungua huu mlango leo, kwenye malango haya watapita wateja wa kutosha. Amen. Alafu usiache kupambana na adui. Pambana naye, pigana naye, fanya hayo maombi kila siku. Mapambano hatunyamazi, vita hatunyamazi mpaka saa tutakayomaliza kazi ambayo Kristo ametupa. Haleluya, haleluya. Kitabu kile cha Isaya, Isaya sura ile ya 3 mstari wa 26. Isaya sura ile ya 3 na mstari wa 26. Sasa usisahau neno hili. Kuna malango ambayo ni eneo, mahali pa kupita na pa kuingilia, lakini kuna malango watu. Wewe na mimi ni malango katika ufalme wa Mungu. Tunamwakilisha Mungu kila mahali tunapokuwa. Biblia inasema Isaya 3 mstari wa 26. Tusome. Rudia tena. Turudie tena. Na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Wamezungumza na malango. Malango yako ya biashara hii, kwenye shamba hili, shule ya mtoto, yatakuwa na kilio na maombolezo na ukiwa, lakini yatasababisha mtu atakaa chini, manake alishindwa kustahimili. Alilia, aliomboleza, akapatwa na ukiwa. Wamezungumza na mlango, wamesema na mlango.
Wamesema na mlango. Kwa mlango ndio uliosemeshwa. Matamshi yoyote mabaya au maneno yoyote mabaya yanapotamkwa kwenye kinywa cha shetani na watendakazi wake, mapepo yanaingia kazini, yanafanyia kazi haya maneno. Nguvu za giza zinaingia kazini, zinatekeleza haya maneno. Wachawi na washirikina wanaingia kazini, wanatekeleza haya maneno. Yaani lazima yaweko mapepo yatakayosimama pamoja na haya maneno, na hayana nguvu mpaka yawe na madhabahu nyuma yake. Jana tumeona damu nyingi kwa upana wake. Yaani wakishafanya hivyo, wakasiweka malango yao, wakayajenga malango yao, wanatamka kwamba malango ya mtu huyu yatakuwa na vilio tu, misiba isiyokoma, mauti isiyokoma. Kuna watu wamepigwa na magonjwa kiasi cha kwamba amekaa chini, hainuki tena. Walizungumza na mlango, walizungumza na malango. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna malango mengi sana ambayo Mungu amekupa ya kukufanikisha, mengi sana. Huwa yanazungumzwa, yanasemeshwa katika ulimwengu wa roho. Lakini pia adui anaweza kazungumza na malango ya ujenzi wako, anaweza kazungumza na malango ya ndoa yako, anaweza kazungumza na malango ya watoto wa kiume, anaweza kazungumza na malango ya watoto wa kike, kwamba kwa sababu sisi ni malango, mlango huu wa binti huyu tunautamkia hata kaa olewe, tunamtamkia huyu na malango yake hata kaa asome. Ni maneno yanaachiliwa kwenye malango. Tunatamka na malango ya kanisa hili, tunatamka na malango ya shamba hili, tunazungumza na malango haya na malango haya na malango haya, yanakuja yanabeba. Ghafla tunaanza kuona mtu analia na kuomboleza na ukiwa. Hali ya ukiwa ni mbaya sana. Ni hali ambayo mtu anasikia kuachwa, mtu anasikia kutengwa, mtu anasikia kukataliwa, hasikii kuendelea na jambo lolote mbele yake, atawaza kufa tu, hawazi kuendelea mbele. Yani ana mawazo yaliyo tofauti. Malango yake yalisemeshwa, malango yake yalizungumzishiwa maneno magumu. Kuna watu waliwahi kuwatamkia maneno magumu sana miaka ya nyuma, na hayo maneno yana nguvu kwako mpaka leo. Baba mmoja ni kijana bado hajaoa, akaniambia, mwalimu, nilikuwa na mpenzi wangu kwenye maisha ya dhambi. Nilipokuja kusikia madhara ya dhambi ya uzinzi unafundisha, nikaamua kuachana naye, alafu nikamfukuza, akaamua kuokoka. Ameendelea na maombi, ameendelea na maombi, na yule mwanamke alijiambia haondoki. Washauri wazuri waliomwombea yule baba pale kanisani wakamwambia, si una hela, mwache humo ndani kwenye nyumba ya kupanga, atakutana na kodi baadaye. Kwa yule kaka akaondoka, akachukua vinavyomuhusu tu, akamwacha humo ndani, akaenda akatafuta nyumba nyingine, akaongeza kiwango chake cha matumizi kwa sababu alikuwa anaharibu kwenye dhambi ya uzinzi. Mungu akamjalia, akajenga, akamaliza, akaendelea kuomba. Akaniambia, mwalimu, nimeshapata mchumba, tena ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti mahali. Nikamwambia jina la Bwana libarikiwe. Wakiwa wanaendelea na maandalizi, kale kakahaba kakasikia hizo habari, kakafunga safari kalikokuwa, kakasafiri, kakaja nyumbani kwa yule baba, kakamsubiria anatoka kazini, kakakuta kako mlangoni. Sijui kalijuaje mahali alikojenga na anaishi. Ondoka, siondoki. Anafungua mlango, kakaforce kuingia ndani. Nikamwambia kweli? Nikamwambia ehe mwalimu, nilipambana kukafukuza mpaka nikafanikiwa kukatoa. Kakamwambia, nimeingia malango haya, natoka malango haya, hakuna mwanamke atakaa nyumba hii. Kakamtamkia maneno, kakamwambia wewe ni ndege wangu, huruki kwenda popote.
Labda mganga wangu ana nguvu kidogo. Nikasema labda mganga wake ana nguvu. Yule kijana alipokuja kuniambia, nikamwambia kaa hapo tutengeneze mpango kazi wa kiroho. Na tuliutengeneza, tulimfyatulia mabomu ya Bwana. Amen. Tukamaliza tukaweka ulinzi wa damu ya Yesu kwenye hayo malango asirudi tena. Nikamwambia chochote alichokuwa amekuja nacho huyo, jinsi alivyotoka na hivyo vitu vifanye nini? Vimfuate aendako. Lakini kalimwambia hakuna atakaye ingia hapa. Hakuna zaidi yangu mimi. We ni ndege wangu, uruki kwenda popote. Malango yake yatalia na kuomboleza. Kama asingelikuja kutuambia, nikamwambia bado hii vita ungeshinda, kwa sababu alikuwa ameshaanza maombi ya lile pamphlet la maombi, bado angeshinda tu. Amen. Ni maneno kalitamka. Ndio maana unaweza kukuta kuna maneno yaliyokutamkwa kwa watoto wa kike wa familia au wa ukoo. Tunazungumza na malango ya ukoo huu. Hakuna binti ataolewa hapa. Hakuna kijana ataoa. Anafungua duka, malango haya hatauza, atakimbia. Kwa matamshi mbalimbali yanatamkwa. Naongea na watu hapa. Haleluya, haleluya. Okay, ngoja tuone Yeremia. Yeremia sura ile ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Yeremia sura ile ya kwanza, no, sura ile ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Fungua Biblia yako kama ubao mwalimu unasumbua. Yeremia sura ile ya 7. Yeremia sura ile ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze. Tuko sawa waombaji? Simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Aliambiwa kasimame kwenye malango ya nyumba ya Bwana, katangaze neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malaya ili kumwabudu Bwana. Akatamka maneno ya kwamba mtengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Haya ni maneno yanazungumzwa kwenye malango. Watu watakaoyaingia malango haya, wale watakaopita malango haya. Kuna malango ya mji, kuna malango ya taifa, kuna malango ya ukoo, kuna malango ya mtaa, kuna malango ya utajiri, kuna malango ya kukufanikisha, kuna malango ya uzima. Yani kuna malango ya aina nyingi. Shetani haingii mahali mpaka amepata mlango wa kuingilia, na Yesu haingii mahali mpaka amepata malango yake ya kuingilia. Mambo yote mazuri kwenye maisha yako yana milango yake katika ulimwengu wa roho, ambayo Yesu anapaswa kuyatumia kuingia kwenye maisha yetu, aweze kutuletea kile tunachokitaka. Amen, amen, amen. Yamesemeshwa malango na watu wapitao kwenye ule mlango. Umewahi kujiuliza wachawi na waganga na washirikina wakazungumza na malango ya kanisa?
Atakayepita kwenye mlango huu kuingia kumwabudu Mungu hataokoka, hatasikia neno wala kulifahamu. Usharika huu utapuputika. Maisha haya ya watu hawa yatakuwa 1, 2, 3, 4. Hawatakuwa na sadaka. Washarika wote watakuwa maskini. Aha. Unafanyaje? Na unaona yanayotamkwa malangoni, watu wakipita hapo yanawapata. Ufalme wa shetani unasema sana na malango na watu wapitao mlangoni, kwenye ule mlango, kwenye yale malango, kwamba wateja wake wataingia, hawatanunua chochote. Naongea na mtu hapa, ataendelea kuongeza ng'ombe, ataendelea kuongeza kuku, atapata hasara. Atapata hasara. Jizoezeni kuzungumza na malango. Na ukiwa unazungumza na malango yako, zungumza na yale usiyoyapenda, yale usiyoyataka ambayo sasa hivi yanafanya vita na maisha yako. Ukiona unasahau, andika. Andika. Kama watu wamesimama malangoni wanazungumza juu ya watu watakaoingia kwenye nyumba hii ya Bwana kwa ajili ya kwenda kuabudu, afadhali huyu mtumishi alisimama akatengeneza, akatamka maneno mazuri. Mtatengeneza njia zenu. Haleluya, haleluya, haleluya tena. Kinywa chako ni cha muhimu sana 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 katika kuzungumza, katika kuzungumza, katika kusema. Vita iko malangoni. Walipoichagua miungu kukawa na vita malangoni. Kinachowahi kwenye mlango, kinachotangulia kwenye mlango, wanaotangulia kwenye mlango ndio wanaoachilia maneno. Fungua ule mlango kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Jizoeze kutamka damu ya Yesu mara kwa mara. Shughulika na maneno, futa yale maneno. Shughulika na maneno, futa maneno ambayo adui ameachilia kwenye malango, na hayo maneno yamekuwa yakiwakamata watu, yakiwapata watu wote wapitao kwenye ule mlango. Kama mlango unaweza ukatamkiwa kilio na maombolezo, malango yanaweza yakatamkiwa wapitao kwenye malango haya kuanzia leo, malango ya nyumbani kwa mzee fulani watakuwa wanaugua kansa, pressure, magonjwa ya kufanana, vifungo vya kufanana, mateso ya muda mrefu. Alisema na malango. Alianza akasema na malango, akawatamkia na watakaopita kwenye ule mlango. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Methali sura ile ya 8. Fungua Biblia yako, Methali sura ile ya 8 mstari wa 2 na wa 3. Je, hekima halii? Ufahamu hatoi sauti yake? Juu ya mahali palipoinuka, karibu na njia, penye njia panda, ndipo asimamapo. Karibu na malango, mahali pa kuingilia mjini, mahali pa kuyaingilia malango, anapiga kelele. Enyi watu, na waita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga, fahamuni welevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa kufahamu. Sikieni, maana nitasema yaliyo mazuri, na kufumba midomo yangu kutakuwa maadili. Maana kinywa changu kitasema kweli, na uovu ni chukizo kwa midomo yangu. Maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka au la ukatili. Weka pause kidogo, utaendelea kuangalia. Huyu alisimama, na patafuta hapa, juu ya mahali palipoinuka, karibu na njia, penye njia panda, ndipo asimamapo. Karibu na malango, mahali pa kuingilia mjini, mahali pa kuyaingilia malango, anapiga kelele, akaanza kusema.
Anaweza akakutamkia madeni yasiyolipika, hasara Januari mpaka Disemba na siku zote za maisha yake. Unatamkiwa tu. Shetani na watu wake wana vinywa vya kulaani, wana vinywa vinavyolaani, wana vinywa vinavyoachilia mateso, wana vinywa vinavyoachilia mambo mabaya, wana vinywa vinavyoachilia mashambulizi, wana vinywa vibaya. Maisha mengi ya watu tunaowaona sasa, malango yao yalisemeshwa maneno magumu kutoka kwenye vinywa vya shetani, wachawi wake, waganga wake, washirikina wake. Familia moja wakasema, baba yetu hakuwaga mtu mzuri wa kutunza siri. Kila hatua lazima aseme kwao, kila akiongeza hiki lazima aseme kwao. Siku moja shangazi akawatembelea wale watoto, wananiambia na kuambia, alipofika kaka yake ambaye ni baba yao alimwambia, mimi nina magari, mimi nina nyumba, mimi nina hiki, mimi nina hiki. Yule dada akamwambia, hebu nipeleke nami nione. Shangazi akaenda akaona, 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 akaona. Tangu ameondoka shangazi kwenye malango yake, hakuendelea na ujenzi, magari yalikufa, familia ilivurugika, kazini kwake palivurugika. Watoto wanasema tangu shangazi atoke hapa. Nikaambia, hukujua wakati baba anamuonyesha vile vitu alikuwa anafunga yale malango. Sasa kamfungia kaka yake, baba mmoja mama baba mmoja mama mmoja. Usiwe unadharau vinywa vinavyosema tutaona. Msiwe mnadharau vinywa vinasema tutaona. Utaona kweli. Yaani utaona mpaka utasema kweli nimeona. Nimeona. Na umeona wakakushughulikia, wamekushughulikia sana. Alisema tutaona. Umeona nini? Umeona nini kwenye maisha yako? Umeona vitu vigumu sana ambavyo vinaendelea. Haleluya, haleluya. Isaya sura ya 60 mstari wa 18. Isaya 60 ule mstari wa 18, Biblia inasema jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Kwenye maisha yako kila kitu ulichonacho ni mlango. Sifa yoyote ya mtu ni mlango. Sifa yoyote ya mji ni mlango. Sifa yoyote ya familia ni mlango. Mungu anaweza akautumia ule mlango na shetani anaweza akautumia ule mlango. Mfano, umeoa, ndiyo, ndoa ni mlango, na malango ya ndoa yako yatavunjika na kutawanyika, na malango ya ndoa yako yatakuwa na umaskini. Naongea na mtu hapa. Malango ya ndoa hii yatakuwa na madeni. Anaweza kukutamkia lolote. Okay, kwa lugha nyepesi, kaa chini uangalie kwenye malango ya ndoa yako kuna mambo gani magumu. Naongea na mtu hapa. Kuna vitu gani vipo kabla hujaoa na baada ya kuoa, kabla hajaolewa na baada ya kuolewa? Umekutana na nini? Vitu vigumu sana. Adui aliwahi akasema na mlango. Sifa yoyote ulionayo ni mlango. Una watoto? Ndio, watoto wako ni malango. Adui anaweza akasema na mtoto mmoja mmoja, kwa sababu Biblia inaniambia malango yako yanabeba sifa. Ili uweze sasa kuomba vizuri, Sifa yoyote ya mtu ni mlango. Okay, wakishapata majina ya watoto wa kike wanapata majina ya watoto wa kiume. Wanaanza mtoto wa kiume yuko wapi? Form 5 6 wapi? Sema na ule mlango. Mlango unaweza kufungwa, mlango unaweza ukawa wazi, mlango unaweza ukasemeshwa maneno, tamkiwa maneno mpaka yamekushughulikia hayo maneno. Una nyumba, kwa sababu sifa yako ni mlango, malango yako ni mengi. Kama una nyumba, nyumba yako ni mlango. Una shamba, ndio sifa yako, shamba lako ni mlango mmojawapo kwako. Una maduka, maduka yako ni sifa yako. Hayo ni malango. Shetani anaweza akayatumia na Mungu anaweza akayatumia, lakini kwa sababu tunapambana na shetani, ana uwezo wa kuzungumza na kila kitu ulicho nacho, kwa sababu ndiyo sifa yako. Yaani watu wakisema toa maelezo ya mwenyekiti, wanaweza kumwelezea vizuri kabisa, ana mke, ana mtoto, ni mwenyekiti wa taifa wa NLC. Adui anaweza akachezea hapo, akapangua kila kitu, akavuruga. Unajenga ni mlango, una ng'ombe ni mlango, una kuku ni mlango, ni mlango, ni mlango. Wanaweza wakasema na malango. Nimekupanulia namna ya kuomba. Haleluya, haleluya. Ni mlango. Una magari ni mlango. Unakula vizuri ni mlango. Hujai kuona mtu anachukia familia fulani kwa nini wanakula vizuri? Baada ya muda hali yao ya lishe inabadilika. Alitamka. Anavaa vizuri, oho, atarudi Misri huyu. Wanaweza wakatamka matamshi mengi mengi mengi, ofisini, kwenye cheo chako, kiti chako, maisha yako, wakatamka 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 wakatamka. Malango yako utayaita malango yako sifa. Kwa wale ambao mna mzigo wa kuombea Tanga, Tanga ina sifa zake, ina sifa zake, na nchi hii ina sifa zake. Ardhi hii inapaswa kuzalisha aina gani ya mazao? Hiyo ni sifa ya Tanga. Ukiona tuna bandari ni sifa ya Tanga, tuna mkonge ni sifa ya Tanga, tuna manini ni sifa ya Tanga. Shetani anaweza kazungumza na yale malango. Ndio maana ameona tangu tumeanza kusema na malango ya mji huu kuna jambo Mungu anafanya Tanga karibu kila mara. Amen. Tuone nguvu ya neno kwenye kinywa cha Eliya. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 mstari ule wa kwanza. Yeremia sura ile ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Yeremia sura ile ya kwanza, no, sura ile ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Fungua Biblia yako kama ubao mwalimu unasumbua. Yeremia sura ile ya 7. Yeremia sura ile ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze. Tuko sawa waombaji? Simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda Mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Aliambiwa kasimame kwenye malango ya nyumba ya Bwana, katangaze neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Akatamka maneno ya kwamba mtengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Haya ni maneno yanazungumzwa kwenye malango. Watu watakaoyaingia malango haya, wale watakaopita malango haya. Kuna malango ya mji, kuna malango ya taifa, kuna malango ya ukoo, kuna malango ya mtaa, kuna malango ya utajiri, kuna malango ya kukufanikisha, kuna malango ya uzima. Yani kuna malango ya aina nyingi. Shetani haingii mahali mpaka amepata mlango wa kuingilia, na Yesu haingii mahali mpaka amepata malango yake ya kuingilia. Mambo yote mazuri kwenye maisha yako yana milango yake katika ulimwengu wa roho, ambayo Yesu anapaswa kuyatumia kuingia kwenye maisha yetu, aweze kutuletea kile tunachokitaka. Amen, amen, amen. Yamesemeshwa malango na watu wapitao kwenye ule mlango. Umewahi kujiuliza wachawi na waganga na washirikina wakazungumza na malango ya kanisa, atakayepita kwenye mlango huu kuingia kumwabudu Mungu hataokoka, hatasikia neno wala kulifahamu. Usharika huu utapuputika. Maisha haya ya watu hawa yatakuwa 1, 2, 3, 4. Hawatakuwa na sadaka. Washarika wote watakuwa maskini. Aha. Unafanyaje? Na unaona yanayotamkwa malangoni, watu wakipita hapo yanawapata. Ufalme wa shetani unasema sana na malango na watu wapitao mlangoni, kwenye ule mlango, kwenye yale malango, kwamba wateja wake wataingia, hawatanunua chochote. Naongea na mtu hapa, ataendelea kuongeza ng'ombe, ataendelea kuongeza kuku, atapata hasara, atapata hasara. Jizoezeni kuzungumza na malango. Na ukiwa unazungumza na malango yako, zungumza na yale usiyoyapenda, yale usiyoyataka ambayo sasa hivi yanafanya vita na maisha yako. Ukiona unasahau, andika. Andika. Kama watu wamesimama malangoni wanazungumza juu ya watu watakaoingia kwenye nyumba hii ya Bwana kwa ajili ya kwenda kuabudu, afadhali huyu mtumishi alisimama akatengeneza, akatamka maneno mazuri. Mtatengeneza njia zenu. Haleluya, haleluya, haleluya tena. Kinywa chako ni cha muhimu sana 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 katika kuzungumza, katika kuzungumza, katika kusema. Vita iko malangoni. Walipoichagua miungu kukawa na vita malangoni. Kinachowahi kwenye mlango, kinachotangulia kwenye mlango, wanaotangulia kwenye mlango ndio wanaoachilia maneno. Fungua ule mlango kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Jizoeze kutamka damu ya Yesu mara kwa mara. Shughulika na maneno, futa yale maneno. Shughulika na maneno, futa maneno ambayo adui ameachilia kwenye malango, na hayo maneno yamekuwa yakiwakamata watu, yakiwapata watu wote wapitao kwenye ule mlango. Kama mlango unaweza ukatamkiwa kilio na maombolezo, malango yanaweza yakatamkiwa wapitao kwenye malango haya kuanzia leo, malango ya nyumbani kwa mzee fulani watakuwa wanaugua kansa, pressure, magonjwa ya kufanana, vifungo vya kufanana, mateso ya muda mrefu. Alisema na malango.
Alianza akasema na malango, akawatamkia na watakaopita kwenye ule mlango. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Methali sura ile ya 8. Fungua Biblia yako, Methali sura ile ya 8 mstari wa 2 na wa 3. Je, hekima halii? Ufahamu hatoi sauti yake? Juu ya mahali palipoinuka, karibu na njia, penye njia panda, ndipo asimamapo. Karibu na malango, mahali pa kuingilia mjini, mahali pa kuyaingilia malango, anapiga kelele. Enyi watu, na waita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga, fahamuni welevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa kufahamu. Sikieni, maana nitasema yaliyo mazuri, na kufumba midomo yangu kutakuwa maadili. Maana kinywa changu kitasema kweli, na uovu ni chukizo kwa midomo yangu. Maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka au la ukatili. Weka pause kidogo, utaendelea kuangalia. Huyu alisimama, na patafuta hapa, juu ya mahali palipoinuka, karibu na njia, penye njia panda, ndipo asimamapo. Karibu na malango, mahali pa kuingilia mjini, mahali pa kuyaingilia malango, anapiga kelele, akaanza kusema. Anaweza akakutamkia madeni yasiyolipika, hasara Januari mpaka Disemba, na siku zote za maisha yake. Unatamkiwa tu. Shetani na watu wake wana vinywa vya kulaani, wana vinywa vinavyolaani, wana vinywa vinavyoachilia mateso, wana vinywa vinavyoachilia mambo mabaya, wana vinywa vinavyo. Baba, asante kwa sababu ya uaminifu wako mkuu. Tumesikia shuhuda nyingi ambazo watoto wako wameshuhudia. Peke yako unastahili kupokea sifa za matendo haya makuu. Heshima ni ya kwako, uweza ni wa kwako, kwa sababu unaishi, ndio maana na neno lako linaishi. Asante kwa sababu umewafundisha kupigana vita na wameweza kudaka lile neno la kuwasaidia na wameweza kupambana na umepigana vita upande wao. Asante kwa kila ushindi ambao kila mmoja ameshuhudia mahali hapa, na wale ambao hizo shuhuda tunazo, pokea sifa na utukufu na heshima. Umeponya, umeinua, umewakomboa uhai wao na mauti katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Shetani umeshindwa, huna mamlaka tena kwenye maisha yao, na utaendelea kushindwa siku zote, wewe na wajumbe wako na watu wako, katika jina la Yesu. Saa yako imefika, Kristo aliye hai. Achilia neno hili kwetu lipate kutusaidia. Neno lako ni msaada mkubwa. Neno lako ni ngao na ngome katika maisha yetu. Neno lako ni upanga. Neno lako ni nguvu. Neno lako ni uweza. Neno lako ni mamlaka iliyo kamili. Asante kwa sababu umelidhihirisha neno hili na utaendelea kulidhihirisha kwa ishara na miujiza. Fungua fahamu zetu tena jioni ya leo, na yeyote ambaye atasikia neno hili apate kukujua wewe, pate kukufahamu wewe. Jidhihirishe kwao, jifunue kwao, kwa sababu wewe ni Baba wa huruma, wewe ni Baba uwapendaye, wewe ni Baba unayewawazia mawazo mema kila siku. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, ninaomba na kushukuru, amen. Haleluya. Kwa wale ambao hatukuanza nao pamoja, tuna somo linalosema maombi ya vita katika kipengele kimojawapo cha aina mbalimbali za malango. Na tuna malango ya aina mbili tu. Tuna malango ya Mungu aliye hai ambayo ametupa, Kwa namna zake na tafsiri zake kupitia neno la uzima. Kuna malango mbalimbali ya shetani, na malango yote haya yako katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na tangu siku ya kwanza tumeona kwamba malango au lango maana yake ni eneo au mahali linalotumika kwa kuingia na kutoka. Ni eneo au maeneo, mahali fulani yanatumika au panatumika kwa ajili ya kuingia na kutoka. Na tunazungumza na milango ya ulimwengu wa roho, lakini pia tunazungumza pia na milango tulio nayo, kwa sababu shetani tumegundua ya kwamba huweka malango yake kwenye malango yetu. Jana nilikusomea mstari ambao Musa alipewa maagizo na Mungu namna ya kupaka damu kwenye malango, na alipaka damu kwenye malango haya kabisa, sio ya rohoni. Alichinja, akachukua ile damu akapaka, na Yesu akasema atakapoiona hiyo damu atapita. Kwa alipitia kwenye malango yale yale. Naongea na waombaji hapa. Lakini pia akasema akiwa anapita atapigana na Wamisri. Kumbuka Wamisri walikuwa hawapo kwenye kwa macho haya huwezi kuwaona, lakini katika ulimwengu wa roho walikuwa wanawatesa kwenye malango, walikuwa wameweka vitu vyao kwenye malango Wamisri. Kwa nini Mungu alipopita kwenye yale malango aliwapiga Wamisri? Atakapoiona ile damu katika nyumba watakazo kuwemo, yeye ataingia kazini kupigana vita. Kwa hiyo hizi ni lugha za rohoni. Amen, amen. Lakini pia unaweza pia ukaachilia damu ya Yesu kwenye malango ya adui na ukamwambia Baba, pita hapa, pigana nao. Amen. Unaweza ukaachilia damu ya Yesu kwenye malango yako kabisa, yanayoonekana na yasiyoonekana. Unamaliza kuachilia ile damu kwa imani, unamwambia Baba, pita hapa, pigana na Wamisri, pigana na wachawi, pigana na mapepo, pigana na nguvu za giza, pigana na wanaotutaabisha, pigana na majoka, kwa namna ambavyo utakuwa unaomba kwa uongozi wa Roho Mtakatifu atakavyokuwa anaongea na kunena ndani mwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na haya malango yote ya kishetani au mageti ya kishetani katika ulimwengu wa roho na wa mwili yanaruhusu kupitisha shetani mwenyewe na watendakazi alio nao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya waombaji, haleluya tena. Leo tutaangalia kwa sehemu kushughulikia maneno ya shetani na watendakazi wake yaliyowekwa au kutamkwa kwenye malango. Tutashughulikia hayo maneno yaliyowekwa na kutamkwa kwenye malango, lakini pia tutawashughulikia na watu ambao waliwekwa kwenye hayo malango. Tutafanya maombi. Hizi ni lugha za rohoni sana katika ulimwengu wa roho. Tumeona ya kwamba malango yote yanasikia, malango yanasikia. Sema na malango, zungumza na malango. Sema na malango, zungumza na malango. Inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu, hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu, inukeni mlioketi kwenye yale malango katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu alipopita, alipoiona damu, alipambana na Wamisri, alipigana na Wamisri katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Na malango husemeshwa, na malango hutamkiwa maneno. Kuna maneno mengi sana yaliachiliwa kwenye malango mengi ambayo Mungu amekupa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na wanabidii sana watu wa ufalme wa shetani kuzungumza na malango, ila wewe na mimi ambao ni wa Yesu, bidii yetu ni ndogo ya kusema na malango.
Yaani usifungue tu duka hivi hivi. Mwaga damu ya Yesu. Sema na ule mlango. Nikiwa na ufungua huu mlango leo, kwenye malango haya watapita wateja wa kutosha. Amen. Alafu usiache kupambana na adui. Pambana naye, pigana naye. Fanya hayo maombi kila siku. Mapambano hatunyamazi, vita hatunyamazi mpaka saa tutakayomaliza kazi ambayo Kristo ametupa. Haleluya, haleluya. Kitabu kile cha Isaya, Isaya sura ile ya 3 mstari wa 26. Isaya sura ile ya 3 na mstari wa 26. Sasa usisahau neno hili. Kuna malango ambayo ni eneo, mahali pa kupita na pa kuingilia, lakini kuna malango watu. Wewe na mimi ni malango katika ufalme wa Mungu. Tunamwakilisha Mungu kila mahali tunapokuwa. Biblia inasema Isaya 3 mstari wa 26. Tusome. Rudia tena. Turudie tena. Na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Wamezungumza na malango. Malango yako ya biashara hii, kwenye shamba hili, shule ya mtoto, yatakuwa na kilio na maombolezo na ukiwa, lakini yatasababisha mtu atakaa chini, manake alishindwa kustahimili. Alilia, aliomboleza, akapatwa na ukiwa. Wamezungumza na mlango, wamesema na mlango, wamesema na mlango. Kwa mlango ndio uliosemeshwa. Matamshi yoyote mabaya au maneno yoyote mabaya yanapotamkwa kwenye kinywa cha shetani na watendakazi wake, mapepo yanaingia kazini, yanafanyia kazi haya maneno. Nguvu za giza zinaingia kazini, zinatekeleza haya maneno. Wachawi na washirikina wanaingia kazini, wanatekeleza haya maneno. Yaani lazima yaweko mapepo yatakayosimama pamoja na haya maneno, na hayana nguvu mpaka yawe na madhabahu nyuma yake. Jana tumeona damu nyingi kwa upana wake. Yaani wakishafanya hivyo, wakasiweka malango yao, wakayajenga malango yao, wanatamka kwamba malango ya mtu huyu yatakuwa na vilio tu, misiba isiyokoma, mauti isiyokoma. Kuna watu wamepigwa na magonjwa kiasi cha kwamba amekaa chini, hainuki tena. Walizungumza na mlango, walizungumza na malango. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna malango mengi sana ambayo Mungu amekupa ya kukufanikisha, mengi sana. Huwa yanazungumzwa, yanasemeshwa katika ulimwengu wa roho. Lakini pia adui anaweza kazungumza na malango ya ujenzi wako, anaweza kazungumza na malango ya ndoa yako, anaweza kazungumza na malango ya watoto wa kiume, anaweza kazungumza na malango ya watoto wa kike, kwamba kwa sababu sisi ni malango, mlango huu wa binti huyu tunautamkia hata kaa olewe, tunamtamkia huyu na malango yake hata kaa asome. Ni maneno yanaachiliwa kwenye malango. Tunatamka na malango ya kanisa hili, tunatamka na malango ya shamba hili, tunazungumza na malango haya na malango haya na malango haya, yanakuja yanabeba Ghafla tunaanza kuona mtu analia na kuomboleza na ukiwa. Hali ya ukiwa ni mbaya sana. Ni hali ambayo mtu anasikia kuachwa, mtu anasikia kutengwa, mtu anasikia kukataliwa, hasikii kuendelea na jambo lolote mbele yake, atawaza kufa tu, hawazi kuendelea mbele. Yani ana nitakusomea neno la Mungu linasema, angalia ubao mwalimu, alafu tusome. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno langu. Anazungumza huyu mtumishi Eliya, akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Unajifunza nini hapa? Eliya hakulitamka neno tu, alimtanguliza Mungu kwanza. Kwa nini maneno huwa yanatimia na yanakuwa na nguvu? Juu yake yana Mungu. Sisi tuna Mungu aliye hai, wao wana miungu. Lazima iwasaidie ili ile neno liweze kuwa na nguvu. Alafu hakutamka tu kawaida, Mungu aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, akasimama mbele zake akatamka, hakutakuwa na umande. Asingesimama mbele za Mungu lisingetimia. Ndio maana kwa nini lazima wakiwa kwenye madhabahu zao wanatamka maneno, lazima waiite miungu kwanza ndiye atamke. Kwa lazima unaposhughulika na maneno, unashughulika na miungu yao iliyotangulia. Amen. Amen. Na aliyesimama kulitamka lile neno, lazima tunamuona Eliya ndiye ametamka neno. Akatamka nini? Hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Haleluya, haleluya. Biblia ya Habari Njema inaniambia hivi: basi Eliya wa kijiji cha Tishbi huko Gileadi akamwambia mfalme Ahab, naapa kwa Mwenyezi Mungu, Mungu aliye hai, ambaye mimi namtumikia, hapatakuwa na umande wala mvua mpaka nitakapotoa amri. Natafuta hilo neno, mvua haitanyesha mpaka mimi nimetoa amri. Lakini mwandishi wa Biblia Habari Njema anasema Eliya aliapa, kuanzia leo na apa hapa mpaka mimi nitakapotoa amri, ndio mvua itanyesha, ndio umande utatokea. Biblia ya Neno pale mwishoni inaniambia hapatakuwa na umande wala mvua katika miaka hii isipokuwa kwa neno langu. Neno langu. Tunachotafuta ni neno la nani? Andika hilo neno, hiyo statement. Neno la nani unalolishughulikia? La mchawi, la shetani, la waganga, washirikina waliosema tutaona, wakutabishao, wakuchukiao, wanaokukwamisha, wanaokuzuia, watesi wako, watesi wako, maadui zako. Walizungumza maneno na hayo maneno yanakusumbua tu mpaka leo. Mpaka leo yanasumbua hayo maneno, tena yanasumbua sana. Kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 17. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 ule mstari wa 17. Yakobo 5:17. Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia sawa na sisi. Rudia tena, Eliya alikuwa mwanadamu Mwenye tabia sawa na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Kwenye kitabu cha Wafalme tunaambiwa alitamka neno akiwa amesimama mbele za Mungu, hapata kuwa na mvua wala umande isipokuwa kwa neno langu, mpaka mimi nitakapotoa amri. Yeye ndiye aliyetamka neno, akaenda kuomba. Alikuwa anaomba nini? Analiatamia neno alilolisema mpaka litimie. Yeye mwenyewe alienda akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Unaona bidii walionayo, anatoa tena sadaka ili neno liendelee kushambulia. Akaenda akaomba kwa bidii ili mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha. Bidii maana yake alikazana na lile neno, maana wangemshangaa Ahabu, wangemshangaa kwa sababu mke wa Ahabu aliitwa Yezebeli. Asingepanda kuomba zaidi, angemcheka kwa kweli. Wale wachawi wangemcheka, wangemdhihaki. Yeye alienda tena kuomba mvua isinyeshe juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Kwenye kitabu cha Wafalme hatukuambiwa muda. Kwenye kitabu cha Yakobo tumeambiwa muda. Kwa alitamka, mimi ndio nimesema hapatanyesha mvua miaka 3 na miezi 6. Hatukujua alilitoa wapi. Inawezekana aliposimama mbele za Mungu labda alitoka nalo au ni la kwake, aliamua kumpa Mungu, hatujui hapo Biblia inavyotuambia, lakini tunaona ya kwamba yeye mwenyewe alienda kuomba tena, akatamka na neno tena, miaka 3 na miezi 6. Wakitamka na malango ya ndoa yako au malango ya kuolewa kwake, kuoa kwake, tunayatamkia haya malango, tunatamka na hili neno, hata olewa mpaka atakapofika miaka 70. Neno hili litakaa kwenye huo mlango kwa sababu limepewa muda wa miaka. Atakaa kwenye vifungo miaka kadhaa, ataugua miaka kadhaa, atateseka miaka kadhaa. Kitu gani nakufundisha hapa leo? Maneno tunayoyashughulikia kuna wakati yalitamkiwa miaka kadhaa, yametamkiwa miezi kadhaa. Utapambana kumuuguza huyo mgonjwa kama hujui kuomba. Wamesema ataugua miaka 10, ili mradi tu nimekufilisi. Malango yake yatalia na kuomboleza, yatakuwa na ukiwa na atakaa chini mpaka tunafika hatua ya kumbeba. Wanatafuta ni tukutese tu wewe, tuwatese tu watu wa mji huu. Kwa mfano, kama korona ni pepo, ujue ukilisemesha litasikia. Huwezi kuingia kwenye malango ya nyumba hii. Kwa nini uishi kwa hofu? Ng'oa roho ya hofu, vaa ujasiri, anza kuzungumza. Maneno tuyatamkayo yana uwezo wa ajabu sana, kwa sababu sisi tunaye Mungu aliye hai, tuna damu ya Yesu. Wameshuhudia hapa shuhuda nyingi sana leo. Kila mtu anasema tumefanyia kazi lile neno na limefanya kazi. Amen, amen, amen. Ukilitamka hakikisha unalitamka kwa imani. Ondoa wasiwasi, usiwe na mashaka. Mungu ni mwaminifu sana. Amen. Daniel sura ile ya 10. Daniel sura ile ya 10 mstari wa 13 mpaka wa 15. Kitabu kile cha Daniel sura ile ya 10 mstari wa 13 mpaka wa 15. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja akanisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono haya bado ni ya siku nyingi.
Na alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu. Ninachotafuta ni ule mstari kwamba nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Si mnajua yule malaika aliwahi kumwambia hilo neno, si ndio? Yaani wewe Danieli, kwenye maombi yangu, ngoja tuanze mstari wa kwanza. Okay, 10 mstari wa kwanza. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Daniel ambaye jina lake aliitwa Belshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Daniel nilikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu, wala nyama, wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mti mkubwa Hidekeli, niliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi kutoka Ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana watu wale waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono hayo, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kwa uharibifu, wala sikubakiziwa nguvu. Mstari wa 9, lakini nilisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeelekea nchi. Mstari wa 10, na tazama mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na viganja vya mikono yangu. 11, akaniambia, e Daniel, mtu upendaye sana, fahamu maneno nikwambiayo, ukasimame wima, maana nimetumwa kwako sasa. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka. 12, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikilizwa. Kumbukeni Danieli alikuwa anaomba, hawakusema maombi yako yalisikilizwa. Yaliyosikilizwa ni maneno. Kamwe usiombe unaenda tu huna neno. Tamka neno, endelea. Wingi wa maombi bila neno umepoteza muda. Yanasikiwa maneno. Maneno yako ndio yanasikilizwa, haijalishi umeomba muda gani. Yaani kilichowaleta ni maneno yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya hayo maneno. Ninachotafuta hapo, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Mbingu ilifuatilia yale maneno na wakaja kwa ajili ya yale maneno. Maneno yaliwaambia njoo. Ukienda kwenye ufalme wa shetani, yale maneno yanasikiwa. Mapepo na majini na miungu yanakuja kwa ajili ya yale maneno, na yanakuja kushughulika sawa sawa na yalivyosemwa, sawa sawa na yalivyotamkwa. Wametamka, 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 wametamka maneno, na maneno mengi sana yaliyoachiliwa kwenye malango, ili apitaye kwenye mlango huu haya yaweze kushughulika naye, haya yaweze kumshambulia, haya yakafanye kazi kwake. Yeremia 44 mstari wa 28. Yeremia 44 mstari wa 28.
Biblia inasema nao watakaokimbia upanga watatoka katika nchi ya Misri na kuingia katika nchi ya Yuda, watu wachache sana. Na wote wa Yuda waliosalia waliokwenda katika nchi ya Misri ili kukaa huko watajua. Watajua. Umepaona nilipofika? Watajua. Tuanzie hapo. Watajua. Rudia tena, watajua. Rudia tena, watajua. Endelea. Ni neno la nani litakalosimama? Neno langu au neno lao? Neno la nani? Kwanza watajua neno la nani litakalosimama, neno langu au neno lao? Maneno husimamia yale yaliyotamkwa. Neno la mganga, neno la mchawi, neno la mshirikina, neno la nani? Hata wewe ukilitamka neno likabeba maneno mazuri, hilo neno litasimamia hilo jambo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu umelitamka kupitia kwenye madhabahu ya DAMU_YA_YESU. Amen. Ukizungumza neno lolote zuri, liwe la baraka, kumbuka Elia alivyokuwa anaanza kusema ili maneno yatimie. Kama Mungu wangu aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, ambaye ninamtumikia, hapata kuwa na mvua wala umande kwa muda wa miaka hii, hapata kuwa na uchawi wala uganga. Neno lilizuia mvua haikunyesha miaka 3 na miezi 6. Kama unatamka baraka hivyo hivyo, ninatamka kama Mungu wangu aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, watoto wangu wataolewa, watapata PhD, watapata masters zao. Haleluya, haleluya. Malango yangu hayatalia, hayataomboleza, hayatakuwa na msiba. Hakikisha kinywa chako kinatamka. Sema usichokitaka, pangua. Sema unachokitaka, kitakaa mahali pale. Haleluya, haleluya, haleluya. Isaya 55. Isaya 55:11. Isaya 55 mstari wa 11. Biblia inasema 55:11. Neno la Mungu linasema ndivyo litakavyokuwa neno langu, neno langu litokalo katika kinywa changu, kinywa changu halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno likitamkwa lazima lifanikiwe, liwe baya liwe zuri, lazima lifanikiwe. Kwa nini wanafanikiwa? Kwa sababu wana sadaka za damu na aina mbalimbali za sadaka. Kwa nini atafanikiwa upande wetu? Tuna DAMU_YA_YESU. Likitoka kwenye kinywa, kwa hiyo hapo utashughulikia limetoka kwenye vinywa vyao. Kamata vile vinywa vinavyonena, vinywa vya wachawi, vinywa vya waganga, vinywa vya washirikina, kwa sababu mdomo ni mlango. Funga midomo yao, funga na vinywa vyao, funga na maneno yao. Amen, amen, amen. Maneno kwa sababu huwa yanafanikiwa, vunja nguvu ya kufanikiwa kwa maneno yote ya ufalme wa shetani. Kumbuka, maneno huwa yanafanikiwa, hayarudi tu. Likiwa linarudi, linarudi limetimia. Omba sawasawa na huu mstari. Ukifika kwenye kuondoa mafanikio ya yale maneno, ondoa kweli kweli. Maneno yao mengi yamefanikiwa. Atafukuzwa kazi, kafukuzwa kazi kweli. Lile neno lilifanikiwa. Vunja hilo neno, maana walilitamka. Chawi huu, Waebrania sura ile ya 4. Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12. Bado kidogo nitaomba. Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12. Biblia inasema, maana neno langu li hai, neno la Mungu li hai. Anzeni kuangalia hayo maneno. Neno la Mungu li hai. Hai maana yake linaishi, lina uwezo wa kuishi.
Lina uwezo wa kustawisha na kuchipusha jambo. Neno la Mungu li hai. Ukilitamka wewe kwa kinywa chako, kina upako wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu. Neno li hai. Likitamkwa kwenye ufalme wa shetani, liko hai hivyo hivyo. Maana yake nini tunajifunza? Ondoa uhai wa maneno ya ufalme wa shetani. Maneno yote yenye uhai kwa vinywa vya shetani, maana yake yanaishi, yapo. Uhai maana yake linaishi. Mpaka sasa maneno huwa yanaishi. Maneno yana nguvu, neno li hai. Tena lina nguvu, endelea tu kuandika. Shughulikia uhai wake. Lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Wanaweza wakatumia alama yoyote wakati wanazungumza lile neno. Li hai, lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Tena la choma neno hilo, tena la choma hata kuzigawanya. Neno linaweza kuchoma, ndani yake lina moto au lina masindano. Hatujui linachoma kwa kutumia nini, sindano, mkuki, kuna visu, kuna nini. Biblia inaniambia tu la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Neno ni la ajabu sana, naweza likatuma neno likagawa, likakutenga. Kugawa ni kutenga, likagawanya, likatawanyisha kabisa, likagawa. Neno lina uwezo wa kugawanya nafsi na roho, hii si mauti hii, na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Hilo ni neno. Tena lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno linaweza likatambua wazo lilo nalo. Neno la Mungu lina Mungu mwenyewe, lina Yesu mwenyewe, lina malaika wa Bwana wa vita wote. Amen. Maneno ya shetani yana Mungu shetani, yana malaika wa shetani wote. Ndio maana unaona kwa nini huwa wanayafuatilia yale maneno. Kwa nini yana nguvu? Ondoa nguvu ya maneno. Uharibifu wa yale maneno tunaona linaweza kuchoma, linaweza kugawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Unapoliachilia mstari wote unautumia kwenye Biblia kupambana na shetani, usi unasahau haya huu mstari. Hilo neno nimeliachilia kwa shetani lina nguvu. Amen. Li hai, sema amen. Lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Neno hili nalituma litamchoma, litamgawanya, litatenga nafsi na roho yake. Ndio maana unaona maneno yakitamkwa, angalia madhara yake yanayozidi kuwa makubwa. Neno li jepesi, ni mjumbe mwepesi anayeweza kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Hujawahi kujiuliza maswali haya kwamba kuna kikao umekaa we na mke wako, we na mchumba wako, hakukuwepo na mtu mwingine, lakini baada ya siku mbili tatu kuna mtu ametambua mawazo yenu. Mapepo yaliyosukuma kwenu yalitoa taarifa. Hawa walikuwa wanazungumza 1 2 3 4, tupangue hiki kitu, na yanapangua. Neno lililokuja na mapepo katika ulimwengu wa roho yakatambua, yakajua mawazo yako. Ndio maana kwa nini nilianza nikakupa mstari, wakapigwa upofu, wakazunguka pale pale, mlango upo lakini hawauoni. Ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana, umeona? Kwa hiyo shetani na yeye anafanyaga haya haya, hanaga jambo jipya, ni kuiga tu tulicho nacho. Sifa yoyote ulio nayo ni mlango. Ni mlango, usisahau. Sifa yoyote ulionayo wewe ni mlango. Kwa hiyo unaandika umeolewa ndio, na nani na fulani, huyu aliyekuoa ni mlango. Una watoto, ana kazi gani? Kazi yake ni mlango. Ana cheo, cheo chake ni mlango. Mna biashara, biashara tulizo nazo ni mlango. Adui anaweza kazungumza na hayo malango. Haleluya, haleluya. Ile Zaburi 9:14, Zaburi 9:14 inaniambia, ili nizisimulie sifa zote katika malango ya binti Sayuni, mtoto wa kike huyo, nitaufurahia Wokovu wako. Mlio na watoto wa kike, watoto wa kike ni malango, yanaweza katamkiwa chochote. Nizisimulie sifa zote katika malango ya binti Sayuni. Msipoyalinda haya malango, shetani anayapenda, awaharibie maisha kabla hawajafika mbele. Wanatamkiwa tu atazalia nyumba. Watu walisema na mlango atakuwa malaya huyu, atakuwa mlevi, atakuwa anavuta anakunywa pombe huyu. Walisema na malango yake. Walisema na malango yake. Umewahi kujiuliza kwa nini machangudoa wote wana sura nzuri na shapu nzuri? Wazazi wao hawakuomba, hawakulinda mlango wa binti Sayuni. Na huu mlango wa binti Sayuni unasema hivi, lazima uwe na furaha ya wokovu. Kwa nini watoto wengi wa kike wanachelewa kuokoka? Amebanwa hapa. Na shetani anajua, huu mlango kumbe Mungu aliwaleta na wokovu, tuwaweke mbali na wokovu hii, tuwashindilie vitu vyetu, tuwawekee vitu vyetu vigumu. Mpaka anakuja kukutana na Yesu ameshaharibu pakubwa mno. Ameharibu pakubwa mno. Kwa lazima kuomba. Kuna mlango wa wavulana nitakutajia kesho kwa sababu ya time, ili niweze kuomba. Haleluya, haleluya. Kuna mahali pia Biblia inaniambia uso ni mlango. Uso ni mlango. Haleluya. Kuna malango ya sura. Biblia inasema tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Huo ni mlango. Nitakuja kesho nikupe. Nitakuja kesho nikutajie malango ya sura, malango ya uso. Jamani, reception ni mlango. Ni mlango. Shetani anaweza akautumia na Mungu anaweza akautumia, kwa sababu wanaweza wakamwekea sura isiyo ya kwake. Tumeomba kwa sura na mfano wa Mungu. Wakamwekea binti yako sura ya mzee, sura ya babu. Kila kijana akimwona anasema mbona kazeeka yule? Aligeuzwa katika ulimwengu wa roho. Wamama wengi ambao makahaba waliingilia ndoa zao, angalia maneno alikuwa anakutamkia yule mwanamke, hata kwa message, na yametimia kama alivyokutamkia. Atakuchukia, utaonekana kama nyani ghafla kweli. Utaitwa mbwa, utaitwa mbwa kweli. Mwingine aligeuzwa sura na kahaba yule mama, sitakanisahau. Sura yake ilipata sijui mangozi ya aina gani. Alitibiwa, kahaba alimwambia nitakuharibu sura, na alimharibu sura kweli. Sura yule mama iliharibika mpaka hakuna dawa ya ngozi hajatumia, hafunguki. Tulipokuja kupeleka damu ya Yesu, tukapiga yale malango. Sema amen. Sema amen. Yule mama anasema mwasho ulipungua, na kila siku ngozi yake Mungu akaenda kuwa anairudisha katika hali ya kawaida. Nikamwambia kumbe sasa hiyo sura mbaya na hiyo ngozi hatujui ni ya nyoka, ni ya chatu, ni ya nani, tunamvalisha yeye, tukampelekea yeye. Yule baba akasema maombi gani haya, unatoa hapa unahamisha pale. Yule mama yuko kimya. Maombi gani ya kuhamisha hapa unapeleka kule? Huu ulokole kweli? Akasema ndio ulokole sahihi. Unakuta ni vitu, lakini lazima shetani apate kamlango. Lazima shetani apate mlango. Kijana mmoja akaniambia, mwalimu, baba yangu alitekwa na kahaba. Nikamwambia oho. Akaenda sawa. Nikamwambia sasa peleka damu kama tulivyopeleka jana kwenye malango ya nchi. Amen. Tukamuingiza Yesu kwenye ule mlango wa yule kahaba ambaye ameteka baba yao. Peleka Yesu huko ndani, tukamwamrisha apigane vita mpaka huyu baba atolewe ndani ya yale malango. Tukaomba kwa imani, tukamchomoa, tukamtoa kwenye malango ya yule kahaba, tukamleta kwenye malango ya mke wake wa ndoa. Alafu nikamwambia hivi, akishaingia watajua jinsi ya kupatana, maana baba ameondoka watoto akiwa primary, amerudi watoto wanafanya kazi. Na kuambia ule upatanisho nilikuwa naongea karibu kila siku, mama haelewi, hajui kwamba tumeomba mimi na mtoto wake wa kiume. Unajua kilichotokea? Ilipita confusion kule kwenye ule mji. Kahaba ndiye aliyemfukuza yule baba Toka nenda kwa mkeo. Unang'ang'ania hapa miaka yote, unakaa hapa kwa nini? Kumbe Yesu yumo humo ndani. Alifukuzwa na vinguo vyake vitatu, akamwambia mlango huu usije ukaingia tena, nitakachokufanyia hutasahau. Baba huyo sawa, sio jua. Wakashangaa, baba huyo. Nikamwambia yaani baba ana haya ya uso, karudi watoto wako wako chuo wanafanya kazi. Jesus Christ. Alienda akafungiwa kwenye mlango wa kahaba, akajenga huko, akarudi baba amefilisika, hana chochote. Mungu atusaidie sana. Tusimame tufute maneno. Tufute maneno. Maneno yanayotamkwa yanaachiliwa tu ili ubaki umeteseka tu hapa. Shughulike na maneno. Amen, amen, amen. Bwana Mungu, nashangaa kabisa mimi nikitazama kama vilivyo nyota ngurumo, rumo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wake Bwana Mungu. Nashangaa kabisa nikitazama. Fumba macho yako ili uweze kuomba. Nyota ngurumo, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Roho yangu, ongeza sauti tena, jinsi wewe Bwana ulivyo
Roho
roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru, shukuru na kuimba milele. Wote Sema Bwana Yesu, Baba wa rehema, uliye mwaminifu sana katika maisha yangu, nasimama kwa imani kwenye malango, mahali ambako shetani alipata uhalali, yeye na wachawi wake, yeye na waganga wake, yeye na washirikina wake, wakatamka maneno ya laana, mateso, mauti, msiba, vilio, maombolezo. Naiachilia damu ya Yesu, naisimamisha damu ya Yesu, naisimamisha damu ya Yesu juu ya maneno yao, juu ya matamshi yao, juu ya maandishi yao. Naisimamisha damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nayavunja hayo maneno. Haya, endelea, vunja maneno, vunja maneno, vunja maneno yaliyotamkwa na shetani mwenyewe kwenye malango ya kuingilia, malango ya kuingilia dukani kwako, malango ya kuingilia kwenye familia, malango ya kuingilia kwenye ukoo, malango ya kuingilia kwenye ardhi ya Tanga, malango ya kuingilia kwa watoto wa kike, malango ya kuingilia kwa watoto wa kiume, malango ya kuingilia kwenye ndoa yako, malango ya kuingilia kwenye uchumi wako, malango ya kuingilia kwenye kazi yako, malango ya kuingilia kwenye elimu za watoto wetu. Maneno ya wachawi, maneno ya waganga, maneno ya washirikina, maneno ya watu wabaya, walisema tutaona. Hayo maneno tunayavunja kwa damu ya Yesu, tunayavunja kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo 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 yanavunjika, yanavunjika, yanavunjika kwenye malango, yanaachilia maisha yako. Achia watoto wake, achia malango ya watoto wetu wa kike, achia malango ya watoto wetu wa kiume, achia malango ya ndoa yake, achia malango ya mume wake, achia malango ya wito wake, achia malango ya utumishi wake. Kayandarabako korokositarabasata kindiriandarabako shandarabasata shekeriandarabasata. Vunja maneno ya wachawi, vunja maneno ya waganga, vunja maneno ya washirikina, vunja maneno ya watu wasiokupenda. Walisema tutaona, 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 tutaona. Tumeyaona maneno, mambo mabaya, tumeona mambo mabaya. Ndarabobose terebo satarabo. Wamesema malango yako yatalia, misiba isiyokoma, mauti isiyokoma, vifo visivyokoma. Mpaka lini Baba? Hilo neno tunalitangua, hilo neno tunalivunja, hilo neno ninalibatilisha kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Malango ya binti zetu tunayatakasa kwa damu ya Yesu. Maneno ya vinywa vya wachawi bomoka, toka. Maneno ya vinywa vya waganga bomoka, toka. Maneno ya vinywa vya washirikina bomoka, toka. Wamemtamkia binti yako hataolewa, hatasoma, atakuwa malaya, atakuwa changudoa, hatapata elimu nzuri, hatakuwa daktari. Huyu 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 atazurura tu, huyu atahangaika tu, akiolewa ataachika, wanaume watamkimbia. Wamemtamkia binti yako, wamemtamkia binti yako wa kike shekekekekekerapakandarabako. Ndio maana yuko mbali na wokovu, hataki kuokoka. Maneno yamemkamata, maneno yamemshikilia, maneno yamempata, maneno yamemtesa, maneno yamemsumbua, maneno yamemhangaisha. Nguvu ya maneno, toka! Neno li hai tena lina nguvu. Achilia damu ya Yesu, Ua maneno, ua maneno, yaue hayo maneno, yaue maneno yote ya wachawi, yaue, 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 yaue maneno. Kila uhai wa neno la mganga naliua kwa moto wa damu ya Yesu. Uhai wa maneno ya mashetani, uhai wa maneno ya washirikina, uhai wa maneno ya watu wasiokupenda, wanaokuchukia, popote popote, haribu maneno yao, ua maneno yao. Uhai maana yake anaishi, uhai maana yake anatenda kazi. Ondoa utenda kazi wao, ondoa uhai wa maneno. Yaue, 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 yaue hayo maneno, yaue maneno yaliyotamkwa kwenye malango, yametamkwa kwenye ardhi, yametamkwa kwenye malango ya mke wako, malango ya magari yako, malango ya huduma yako, malango ya kanisa lako, ya kwamba tunasema na haya malango, walisema na malango, malango haya akipita huyu msichana atakuwa mlevi, atavuta sigara, atakuwa malaya. Kijana wako wamemtamkia, watoto wako wamewatamkia, mme wako ametamkiwa, maisha yako yametamkiwa. Pambana. Neno li hai tena lina nguvu. Jiongeze unapoomba, jiongeze unapoomba, jiongeze unapoomba, jiongeze unapoomba. Maneno yametamkwa kwenye malango ya elimu yake, tena huo mlango wakautamkia tunaufunga. Ndio maana unamuona mbona anafeli tu mitihani na ana akili. Yamkini mlango wa elimu yake umefungwa. Utamkie funguka, funguka. Pangua maneno, batilisha, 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 batilisha maneno mabaya, batilisha maneno ya wachawi, batilisha maneno ya nguvu za giza, batilisha, batilisha. Eliya akasema hapata kuwa na mvua wala umande isipokuwa kwa neno langu. Miaka 3 na miezi 6. Maneno yana muda. Vunja muda wa maneno ya uchawi, vunja muda wa maneno ya waganga na miaka yake. Maneno yana miaka, maneno yana muda. Ndio maana ujiulizi, mbona mateso hayakuachii? Mbona kilio hakikuachii? Mbona huzuni haikuachii? Mbona magonjwa hayakuachii? Hilo neno lina muda, hilo neno lina miezi, hilo neno lina majira, hilo neno lina miaka. Tunaharibu muda wa maneno, miaka yake, tarehe zake, mafanikio yake, faida yake, walichokipata, walichotegemea, walichopokea. Damu ya Yesu na moto. Naisimamisha damu ya Yesu. Fanya vita na mapepo yanayotenda kazi na maneno ya wachawi. Damu ya Yesu, fanya vita na wachawi na maneno yao. Fanya vita na washirikina na maneno yao. Fanya vita na miungu yao na maneno yao. Yametamkwa kwenye malango ya mme wako, atakuwa maskini, maisha yake ni ya kuchoka tu. Anajitahidi, mme wako yuko pale pale, wanamrudisha nyuma. Wamesema na malango yake ataandamwa na madeni. Sio kwamba anayapenda madeni, alikopa ili aendelee, lakini mambo yakamharibikia katika ulimwengu wa roho. Wachawi wamesema, washirikina wamesema, waliachilia na sadaka, sadaka ya damu ya kuku, sadaka ya damu ya ng'ombe, sadaka ya damu ya mbuzi, sadaka ya damu ya kondoo. Batandarabakindiri bobo satababa. Oh, kiriandiribo sekerebo sikiribo. Wengine magonjwa ya muda mrefu, laana za muda mrefu, vifungo vya muda mrefu, karaboshekerebo Maisha magumu, ametamkiwa kufanya kazi ngumu, ametamkiwa hasara, ametamkiwa asirudi kwa mke wake, ametamkiwa yule mchumba hatamuoa, ametamkiwa hataolewa, ametamkiwa hatajenga, ametamkiwa hatapanda cheo, ametamkiwa hatafanikiwa, ametamkiwa asiokoke, ametamkiwa kunywa pombe, ametamkiwa kuibiwa, ametamkiwa kuiba, ametamkiwa kuwa jambazi, ametamkiwa kuwa chinja chinja, ametamkiwa maisha mazito. Ay, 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 Baba. Sekerebo, sikiribo, sakarabo. Sekerebo, sikiribo, sekerebo. Baba, saidia watoto wako. Ingia kwenye malango ya mama yule, pambana. Ingia kwenye malango ya binti yule, pambana. Ingia kwenye malango ya kaka yule, pambana. Ingia kwenye malango ya kanisa, pambana. Kanisa kama jengo, kanisa kama mtu, kanisa kama kikundi hiki, kanisa kama huduma hii. Maneno mabaya yaliyotamkwa ya wachawi na waganga, na yafuta, na yaondoa, na yafuta kwa damu ya Yesu. Toka malangoni, toka malangoni, toka malangoni, toka malangoni, toka, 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 toka na miungu yako, toka na madhabahu yako, toka na sadaka zako, toka na maagano yako, toka na mapepo yako, toka na majini yako, toka, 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 toka. Achia, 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 achia. Maneno ya waganga, maneno ya wachawi, maneno ya washirikina yaliyoko malangoni, yaambie toka, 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 toka. Achia maisha yangu, achia mafanikio, achia baraka, achia malango yangu. Yatamkie maneno, achia maneno ya wachawi. Yaambie achia malango yangu ya uchumi, achia wateja, achia baraka, achia mifugo, achia kuku, achia ng'ombe, achia shamba. Kwa damu ya Yesu achia. Sema hilo neno, sema hilo neno. Kwa damu ya Yesu achia. Rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena. Haya, shambulia. Nguvu ya maneno yao inavunjika, uhai wake unaondoka, maana yake inavunjika, tafsiri zake zinavunjika, mawazo yao yanavunjika, vinywa vyao vinabomoka. Na achilia moto, na teketeza midomo ya wachawi. Tembea na hilo neno, teketeza midomo ya wachawi, teketeza vinywa vyao, waganga, washirikina, wasiokupenda. Peleka moto kwenye midomo yao, peleka moto kwenye ndimi zao, peleka moto kwenye vinywa vyao. Achilia moto, achilia moto kwenye midomo yao, wasiongee tena, na huo moto hautaondoka. Moto wa Bwana Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, teketeza maneno yao, teketeza vinywa vyao, teketeza midomo yao. Omba, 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 omba.
Peleka moto, peleka moto kwenye midomo yao, peleka moto, peleka moto, teketeza hiyo midomo wanayotamkia kwa waganga, wanatamkia njia panda, wanatamkia kwenye misitu, wanatamkia popote wanapokusanyika. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, midomo yao iungue, iteketee midomo yao wanayotamkia, wanapata nguvu.
Usiku na mchana wanakutamkia tu. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka, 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 peleka. Huo moto uwateketeze, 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 uwateketeze. Jioni ya leo, wa kwanza mpaka wa mwisho wanateketea, wanateketea kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Peleka, peleka huo moto, peleka huo moto, peleka huo moto, peleka. Tamka kuangamia leo. Wewe unaangamia kwa moto, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Sikilize tena kidogo, tutakuja kupata tena muda wa kuomba muda mrefu. Natafuta lugha ya Bwana ili tusukume hiki kitu kwa muda mrefu. Amen. Eliya alisimama mbele za Mungu, lile neno likawa na nguvu. Na wao husimama mbele ya miungu yao, maneno yanapata nguvu, maneno yanaishi, maneno yanafanikiwa. Na Biblia inasema damu ya Yesu ina uwezo wa kuhukumu miungu. Amen. Atakapoiona hiyo damu ataihukumu miungu. Sasa hukumu ni neno linalotamkiwa mahakamani. Naongea na wasomi hapa. Maneno ya hukumu hutamkiwa mahakamani. Atamkae lazima awe jaji. Na hukumu ikitamkwa ni final say ya kimahakama. Lile neno akitamka jaji kwa lolote, hilo jambo limeisha. Amen. Na sisi tuna mahakama ya Mungu juu mbinguni. Tuna jaji mkuu anaitwa Yesu. Sasa Biblia inasema kwenye kiti cha enzi tumeketishwa pamoja naye. Kwa hiyo Yesu atatoa hukumu na sisi tunatoa hukumu. Haleluya, haleluya. Sema ninasimama kwenye mahakama ya mbinguni, mahali ambako Yesu yuko, amekalia kiti cha hukumu. Sasa hivi ninapotamka maneno haya, na mimi ninaketishwa pamoja naye. Ninatamka kuanzia leo, miungu ya waganga, miungu ya wachawi, miungu ya washirikina na ile ya kifamilia iliyobeba maneno mabaya yaliyotamkwa kwenye ukoo, leo hii enyi miungu msikie, ninatamka hukumu juu yenu kuanzia leo. Damu ya Yesu, fanya hukumu, fanya hukumu, fanya hukumu. Haya, endelea, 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 endelea. Ihukumiwe miungu leo kwa damu ya Yesu. Ee Yesu wa mbingu na nchi, toa hukumu juu ya miungu ya waganga inayowapa uwezo, maneno yakafanikiwa, maneno yakapata nguvu, maneno yakaishi. Leo hii miungu ya waganga inahukumiwa na jaji mkuu anaitwa Yesu, na sisi ni majaji pamoja na yeye. Miungu yao tunaitamkia hukumu, ihukumiwe leo kwa damu ya Yesu. Mahakama ya mbinguni inatoa hukumu. Mahakama ya mbinguni inatangaza hukumu. Mahakama ya mbinguni inatoa hukumu. Hilo ni neno la kinabii, lazima litimie, lazima litimie, lazima litimie, lazima litimie. Uwezo wao unaondoka, kazi yake inaondoka, maneno yao yanakuachia, maneno yao yanakuachia, nguvu ya maneno inakuachia, uwezo wa maneno unakuachia, miungu inahukumiwa.
Ihukumiwa hiyo miungu, ihukumiwa hiyo miungu, ihukumiwa hiyo miungu. Pambana kuihukumu, pambana kuihukumu, pambana kuihukumu. Ambia ihukumiwa miungu leo na kazi zake zote kwenye malango yangu. Ihukumiwa miungu leo na kazi zake zote kwenye malango ya ndoa. Ihukumiwa miungu leo na kazi zake zote kwenye malango ya watoto. Hukumu hiyo miungu, hukumu hiyo miungu. Yesu mwenyewe Anaketi kwenye kiti, anaachilia hukumu juu ya hiyo miungu yote na utawala wake na uweza wake na kila alicho nacho. Bwana mwenyewe anawahukumu, anawahukumu. Tamka ya kwamba hukumiwe, ihukumiwe leo, jioni ya leo, ihukumiwe miungu, ihukumiwe, ihukumiwe. Tunatamka juu ya hukumu, tunatamka juu ya hukumu, tunatamka juu ya hukumu, tunaihukumu miungu yote, miungu yote, miungu yote na malango yao na kazi zao na kile wanachokifanya juu ya maisha yako. Yaambia ihukumiwe leo, sio kesho, ni leo hii. Hukumu inapita, hukumu inapita, hukumu inapita, hukumu inapita. Popote walipo, pita Bwana Yesu, pita ukihukumu hiyo miungu iliyowashikilia muda mrefu, imewatesa muda mrefu, imekaa malangoni muda mrefu. Yesu pita ukihukumu miungu, ukihukumu miungu. Bwana Yesu pita, mwambie Yesu pita, Yesu pita. Ihukumiwe hiyo miungu yote, ihukumiwe hiyo miungu yote. Hukumu, hukumu hiyo miungu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwenye malango ya mme wako, kwenye malango ya watoto wa kike, kwenye malango ya watoto wa kiume, kwenye malango ya kazi yako, malango ya elimu zao, malango ya uchumi wako, malango ya kazi yako, malango ya huduma, malango ya kanisa, hiyo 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 hiyo,
Ihukumiwe, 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 ihukumiwe kwa jina la Yesu. Ihukumiwe kwenye kila lango kwa jina la Yesu.
na kwa damu ya mwana-kondoo. Kanda robo shekerebesata. Pokea sifa, heshima na utukufu. Wewe ni Baba, hakuna aliye kama wewe. Unastahili sifa na heshima. Nguvu ya maombi na iachilia ndani mwao, isikomee Bwana, iendelee kukua. Hekima na maarifa yako ndani yao. Maneno yao e Bwana ya waganga yamevunjika, yameharibika, hayatafanikiwa, hayana nguvu, hayatasimama, hayana uweza tena, na miungu yao imehukumiwa. Ninatamka ushindi, ninatamka baraka, ninatamka kufanikiwa kwenye malango yote uliowapa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Kamata sadaka yako sasa. Walikupa bahasha. Nimeombe mwenyekiti wa uongozi uliopita, baba ataombea sadaka. Amen, amen, amen. Simama. Mimi nitakuanzishia, baba nitampa mic. Amen. Kama maneno huwa yanaambiwa yasimame, nataka uyatamkie neno moja tu. Maneno yote ya ufalme wa shetani hayatasimama kwenye maisha yetu. Amen. Sema, Bwana Yesu, kwa sadaka hii maneno yote ya wachawi, waganga, washirikina hayatasimama tena kwenye malango yetu kuanzia leo na kuendelea mpaka mwisho wa maisha yetu. Haya, endelea, usinyamaze, endelea, endelea, endelea.
Damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunasema asante sana kwa ajili ya siku njema ya leo. Asante kwa kuyatembelea malango yetu. Asante kwa kutuwezesha kutangaza haki yetu ambayo ilikuwa imefutwa na wachawi. Sasa tunaondoka na kurudi nyumbani Baba, tukiwa tumefuta maneno yote tuliyotamkiwa katika malango yetu, katika lango la jiji letu la Tanga, katika lango la mkoa wetu wa Tanga, katika malango ya makanisa yetu, katika malango ya watoto wetu, katika malango ya ajira zetu, katika malango ya biashara zetu, kwenye mifugo yetu, kila njia ya kipato chetu. Baba, hata kwa ajili ya lango hili lililoleta maneno haya mbele yetu, ambaye ni mwalimu wetu, hata yeye ametamkiwa maneno mabaya, lakini kwa damu ya Yesu Kristo na kwa uwezo wa neno lako, na kwamba sisi ni majaji, tumeyafuta maneno yote mabaya ambayo mtoto wako ametamkiwa. Baba, kwa sababu umeliweka neno hili moyoni mwake. Baba, tunazileta sadaka hizi mbele zako, tunaomba Mungu uzipokee tena, uzibariki Bwana, ukayabariki malango yetu, yakazae maelfu kwa maelfu Bwana, kuanzia leo katika jina la Yesu. Mungu ukabariki mikono yote itakayoleta Matoleo haya, hata ile iliyokosa ukaipe kupata na moyo wa kukutolea kwa jina la Yesu. Ukatubariki tutakapoondoka hapa na kurudi nyumbani, ukizibariki njia zetu, ukibariki vyombo vyetu vya usafiri, ukiyabariki malango yetu, na siku ya kesho Mungu ikawe baraka kwetu, tuweze kuja hapa tukiwahi na tukibubujikwa na ufalme wako na utukufu wako katika maisha yetu. Yesu Kristo, sikia kuomba kwetu. Amen. Basi sasa.